Mbili, tatu. Sasa jiwe, naomba nisome kidogo hapo.
Tume ya Taifa ya
Jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la ofisi ya makao makuu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji limewekwa rasmi na Mheshimiwa Husein Bashe, mbunge.
NIRC, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Tanzania. NIRC, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Tanzania. NIRC, kilimo cha umwagiliaji, kilimo.
Kuna mambo yalikuwa yananifanya nisilale. Moja ilikuwa Tume ya Umwagiliaji, kwa sababu bahati nzuri Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais na marehemu Magufuli waliniteua nikawa naibu waziri Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo niliteuliwa kuwa waziri kwenye wizara ninayoifahamu na nilikuwa navijua vimeo vyote. Kwa hiyo moja eneo ambalo lilikuwa ni headache kubwa sana ni Tume ya Umwagiliaji. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kwanza tuanze kufanya transformation wakati na investment kwenye irrigation wakati tunajenga capacity ya tume. Pamoja na kazi kubwa mnayofanya, na wapongezeni sana. DG wenu anafahamu mimi na yeye tunavyoishi, na mara zote huwa ananikimbia, anajitahidi sana kunikimbia, lakini kama waziri nina appreciate kazi mnayoifanya pamoja na changamoto zilizopo. Bado tuna safari ya kufanya capacity building ndani ya tume, na kazi hiyo tumemruhusu mkurugenzi kuendelea kujenga uwezo wa tume kuweza kufikia malengo, yeye na bodi yake kuweza kufikia malengo na matamanio ya Watanzania. No irrigation, no agriculture. Huo ndio ukweli. Na wakulima hawahitaji mvua, wakulima wanahitaji maji kwa ajili ya kuweka kwenye mmea. Leo tunazindua, tunaweka jiwe la msingi kwa ajili ya makao makuu, lakini tumekubaliana mwaka huu na nimeshamwambia DG wenu tunajenga ofisi mikoa mingapi Sheikh? 16. Na nimempa ultimatum by the end of February nataka kazi ujenzi wa ofisi kwenye mikoa 16 utangazwe. Lazima watu tunaowapeleka mikoani wawe na sehemu ya kufanyia kazi. Tume ya Umwagiliaji mikoani ndiyo itakuwa kama focal point ya shughuli zetu za kilimo katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Haiwezekani mko mkoa mmoja, mtu wa ushirika amekaa kilomita 9, mtu wa plant health amekaa kilomita 5, mtu wa nini, hakuna synergy. Wote wako mkoani, mwingine kafichwa kwenye kaofisi ka mkurugenzi. Kwa hiyo nimemwagiza design ya majengo ya tume ni lazima yaweze kuakomodate wafanyakazi wetu wanaofanya shughuli mbalimbali kwenye mkoa wa shughuli za kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameturuhusu kuinvest na kutupa nafasi ya kufanya kazi. Nafahamu matamanio ya Tanzania makubwa, wanataraji waone miradi inatokea leo. Tumeanza bajeti ya mwaka jana na hii ni bajeti yetu ya pili, na naishukuru sana kamati ya Bunge sana, imekuwa very supportive. Kwa hiyo binafsi kama waziri, sleepless night kwenye Tume ya Umwagiliaji zimepungua. Ninafahamu mnajenga jengo na mna eneo kubwa, ninaamini si mnaye mkandarasi hapa, lazima kuwe kuna demo plots za technology za kilimo mnazozipromote. Lazima tukija tuone mnapotuambia kuna sprinkler, what is that sprinkler technology, angalau kanusu eka ka square mita ngapi? Kwa hiyo mdesign.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inajenga ujenzi wa jengo la ofisi makao makuu lenye ukubwa wa ghorofa tatu ambao ni G+3. Mpango wa ujenzi ulianza mwaka 2021 kwa kazi ya awamu mbili ambapo zilihusika kazi ya usanifu wa jengo ambazo kazi hiyo ilifanywa na wakala wa majengo TBA. Na baada ya kazi hiyo kukamilika, kazi ya ujenzi ilianza 2022. Jengo hili litakuwa na vyumba vya ofisi, kumbi za mikutano, sehemu za kuhifadhia kumbukumbu, katika maana kwa sababu sisi ni wajenzi, lazima tuwe na Sehemu nzuri kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu za vitu vyote. Ndugu mgeni rasmi, utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili unafanywa kwa awamu mbili ili kutokana na ufinyu wa bajeti. Kwa hiyo sasa leo tutasaini mkataba wa kufanya awamu ya pili ya ujenzi wa jengo hili na kulifanyia usanifu. Lakini pia kwenye utekelezaji wa mradi huu ilibidi tu review design, na kama ambavyo tutakupitisha kwenye design yetu ili kuboresha na kuakisi mahitaji ya tume kama ambavyo maendeleo yanaendelea. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu jengo hili litajengwa kwa miezi 8 ili kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu 2024 lio limekamilika, na kama utaona pale wewe unaweka jiwe la msingi, lakini kwa kuamini kwamba tunaenda kumaliza jengo hili tumeshaandaa sehemu ya pili la ufunguzi, ambapo matarajio yetu na mapenzi yetu tutaomba utusaidie kumfanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuja kutuzindulia.